We are ready to start the game, sir.
If you move after red light, you're gonna be shot!
Miongoni mwa series kali zilizoacha historia kubwa sana ulimwenguni kwa kutazamwa na watu wengi sana duniani, basi ni series hii inayofahamika kama Squid Game, na siku ya leo acha nikupitishe kuiona. Na inavyoanza, inaanza kimasiara masihara tu. Mwamba mmoja anayefahamika kama Gian ni jamaa ambaye ameachana na mke wake, kwa hiyo ameachiwa mtoto wa kike ambaye anamlea. Lakini kutokana na majanga mbalimbali, madeni na haso tofauti tofauti za kimaisha, mwamba akawa anashindwa kabisa kumlea binti yake. Sasa mke wake ambaye anatokea huko Marekani akaja kumchukua mtoto na akaondoka naye, kwa mwamba akabakia peke yake. Sasa haya yote ambayo mwamba anayapitia, sababu kubwa ni ukosefu wa pesa. Kiufupi mwamba ni kapuku, yaani masikini wa kutupwa, na pesa zake nyingi huwa zinaishia kwenye michezo ya kamari. Lakini siku moja ikabadilisha maisha yake. Huyu mwamba alikuja na briefcase ya pesa, ndani yake kulikuwa kuna maokoto vibaya mno. Ila ili mwamba aweze kuyapata hayo maokoto, anatakiwa kucheza kimchezo fulani cha kitoto sana. Yaani kunakuwa na karata ambayo inawekwa chini, alafu unatakiwa kuipiga ile karata mpaka ipinduke. Isipopinduka unalambwa kibao, ikipinduka unapata maokoto kama yote. Mwanzoni mshikaji wetu Gian alipigwa vibao kama vyote, kwani kuipindua ile karata ilikuwa ni mchezo mgumu sana, lakini alipoweza kushinda hakuamini kama kwamba angeweza kupata yale maokoto. Kakabidhiwa milioni 5 taslimu ya Kikorea. Alafu mwamba akaacha mawasiliano yake kwamba pindi ambapo atahitaji kucheza michezo mingine zaidi, basi anaweza akamtafuta kupitia nambari za simu zilizopo katika karatasi. Mshikaji akikumbuka maisha ya mateso mpaka amenyang'anywa mtoto wake, basi akaona huu mchezo anatakiwa kuushiriki ili aweze kupata mapesa mengi, ikiwezekana kurudisha furaha ya familia yake na mke ambaye alimwacha. Ajabu ni kwamba ili kuelekea huku ambako mchezo unafanyika ni lazima upigwe gesi ambayo inakusababisha ukate moto, yani unakuwa uelewi ni wapi unakopelekwa, unakuja kushtukia uko ndani ya jengo kubwa sana na washiriki wa mchezo huo ni wengi sana. Lakini mwamba mmoja anayevalia kinyago cheusi ndiye kiongozi wa mchezo huu, na niye ambao mnakuwa mnashiriki mchezo huo mnavaa tracksuit zenye namba, lakini wasimamizi ni watu ambao wamevaa nguo nyekundu. Wakatangaziwa kwamba mtu atakayeweza kuibuka mshindi wa huu mchezo atapokea zaidi ya mabilioni ya pesa. Na mchezo wa kwanza ulikuwa ni rahisi sana, wakaambiwa waelekee katika eneo fulani hivi la uwanja, kisha kutakuwa kuna mdoli. Mdoli huu ukisema green basi unatakiwa kutembea, na ukisema nyekundu unatakiwa kusimama. Miamba walicheka sana, mbona michezo bado ni ya kitoto kama ile ile tu ambayo tulikuwa tunapiga kadi mpaka inageuka, na huku michezo ya kijinga jinga kama hii alafu tunaokota maokoto. Basi wakaanza kucheza, lakini mambo yalianza kutisha mara tu baada ya watu kuambiwa rangi nyekundu wasimame, wao wakawa wanatikisika tikisika. What the hell is going on? Kumbe ulikuwa ni mchezo wa kifo. Unapokosea basi unakufa bana. Na wengine wakawa wameweza kupaniki baada ya kuona wenzao wanakufa, wakataka kuanza kukimbia. Kumbe kadri unavyozidi kukimbia ndivyo ambavyo unashambuliwa, na nusu ya washiriki wote wakawa wamekufa pale pale. Mpaka kufikia raundi ya mwisho, mwamba Gian akafanikiwa kuvuka katika mchuano huu. Kwa hiyo wakawa wameingia nusu tu ya watu walioshiriki mchezo huu. Miamba walipoweza kurudi katika mabweni yao, wakaanza kulalamika kwamba warudishwe katika mitaa yao wakaendelee na umasikini wao, sio kushiriki michezo ambayo ina kifo mbele yake. Lakini hawa miamba wasimamizi wa huu mchezo wala sio makatili, kila jambo wanalifanya kidemokrasia. Wakakubaliana nao, lakini wakasema mnatakiwa kupiga kula. Kama nusu yenu watasema mbakie na wengine wakasema muendelee, basi mtatakiwa kurudia tena kupiga kula mpaka kundi moja liweze kushinda. Kwa hiyo wakisema wengi waondoke, basi watarudishwa wote nyumbani, lakini kama wengi watasema mubakie, basi hakika mtabakia na kuendelea na mchezo. Kabla ya kupiga kula ya kwamba mnataka kuondoka kuachana na huo mchezo, kwanza wakaonyeshwa kiasi cha pesa kizito ambacho kiko mbele yao. Pindi ambapo mshindi mmoja atapatikana atakwenda kushinda hicho kiasi. Waliopo humu ndani wote ni masikini, pesa zinazoonekana mbele yake ni kubwa vibaya sana, yaani ukizipata unaweza ukalisha ulimwengu mzima. Eh bwana, sasa zoezi la kupiga kula linakwenda kuanza. Kula zilipigwa bwana we, wako miamba ambao walikuwa wanasema mchezo uendelee na wapo ambao walikuwa wanasema mchezo usiendelee, na mtu wa mwisho kupiga kula alikuwa ni mzee fulani, mzee kweli kweli, yeye akapiga kula ya kusema turudi nyumbani wajukuu zangu. Na kama ambavyo walikuwa wameahidiwa kweli kabisa, wote walirudishwa majumbani. Lakini si unajua tena masikini bana, maisha yakawa ni magumu huko mitaani vibaya mno, kila mtu akawa anatamani tena kurudi katika ule mchezo. Na utaratibu wa kurudi mchezoni ni kama kawaida, unarudi sehemu ambayo hata uijui, na hata unavyoenda unapigishwa madawa ya kulevya ambayo yanakusababisha upoteze fahamu. Kwa hiyo unapofika katika hilo eneo la mchezo hata mwenyewe unakuwa ulijui. Sasa ajabu ni kwamba washiriki wote wakajikuta wamerudi tena huku mchezoni, mpaka yule mzee ambaye alipigaga kura ya kwamba washiriki wote waweze kurudi nyumbani, na yeye mwenyewe akajikuta maisha yamemchapa mtaani, akaamua kurudi tena mchezoni. Lakini Gian aliweza kukutana pia na rafiki yake wa udogoni anayefahamika kama Sang-woo.
huu. Ha, we mwanangu, na umekuja kushiriki huu mchezo, karibu sana mwanangu. Mimi nilikuwepoge hapa raundi ya kwanza. Sasa kuna mwamba mwingine ambaye ana asili ya India kidogo hivi anafahamika kama Ali, naye alikuwepo ndani ya huu mchezo pamoja na miamba wengine wengi wengi tu, wengine wakorofi vibaya sana. Hasa mwamba Gian katika harakati zake za kutafuta maisha kule mitaani amewahi kutapeliwa na kabidada fulani hivi. Sasa kaka kabidada akakakuta huku mchezoni, kwanza kakakaba na kuanza kukambia nirudishie pesa yangu bana. Basi wazee baba wakatangaza kwamba mchezo raundi nyingine unakwenda kuanza, na huu mchezo unatakiwa kuchagua shepu fulani hivi, yani unachukua biskuti ambayo itakupa na umbile fulani. Sasa unatakiwa kutumia pini ndogo sana kuhakikisha unalichonga hilo shepu bila hata kuvunja chochote kile. Ukivunja ndio umevunja maisha yako, yani unaelekea hela. Hebu bwana we, mchezo si ndio ukaanza? Kila ambaye alikuwa anakosea alikuwa analambwa risasi hapo hapo ndani. Yani unaendelea kukwangua biskuti yako lakini unasikia mtu kapigwa ya kichwa ameanguka kando yako. Upande wa mtaalamu wetu Mwamba Giani alipewa uchonge mwamvuli. Kama unavyojua shughuli ya kuchonga mwamvuli ni pevu. Mwamba akaona bana, siwezi nikafa kizembe. Si ni utamu bana, acha kwanza niendelee kuitafuna mdogo mdogo ili hata kama nimekufa basi nife wakati nimeitafuna tafuna hii biskuti. Hatua ya mwisho Mwamba alilamba ile biskuti mpaka akafanikiwa kutoa ule mwamvuli. Aisee, ilikuwa ni noma na ngai. Jamaa akafanikiwa kupita katika ule mchezo. Sasa lile jamaa korofi korofi likawa linafanya vurugu hapa katika maeneo ya bweni, na ni kweli kabisa likafanikiwa kumuua mtu, ila walinzi hawakuingilia kabisa ule ugomvi. Walichokifanya walinzi wakaleta tu jeneza. Baada ya lile jeneza kuletwa, wakachukua ile mwili wakaweka pale ndani. Hasa lile chupa kubwa ambalo liko katika maeneo ya mabweni ambalo ndani yake lina pesa nyingi, pesa zikaonekana zinaongezeka mule. Kumbe bana, hapa ndani katika hilo chupa ni kwamba mtu anapokufa pesa zake zinaingia ndani ya lile chupa. Kwa hiyo kumbe mshindi ambaye atakwenda kupatikanika atapatikanika ikiwa ni mchanganyiko wa pesa za washiriki wote ambao wamekufa, yeye ndo atakwenda kuzishinda hizo pesa. Kwa hiyo ni mchezo ambao unapata pesa za kifo cha mwenzako. Baada ya siri hiyo kuweza kutambulika, lile kundi la wauni likawa limejipanga liwaondoe hawa watu haraka haraka ili pesa ziongezeke kule ndani, ikiwezekana mshindi apatikanike kupitia wao wenyewe bila hata kuongozwa na ile michezo ya Squid Game. Usiku rafiki yangu kilinuka, yani wazembe wazembe waliuliwa humu humu ndani ya mabweni. Mapema na alfajiri panakucha, timu ya watu wengi tu wameweza kupoteza maisha, lakini ashukuriwe Mungu, mzee alikuwa amepona katika huu mchakato. Sasa bidada mmoja hivi anaonekana anampa utamu yule kiongozi wa kundi la magangsta, kwa sababu usipojipendekeza kwa huyu jamaa hakika utakufa mapema sana. Lakini mwamba mapema na alfajiri akaanza kumkataa bidada kwa kusema kwamba wewe usijipendekeze katika kundi langu. Bidada akasema mbona jana nimekupa utamu? Kwa hiyo mwamba akawa amemsaliti bidada. Mchezo uliofuata ni mchezo wa kamba, lakini katikati yenu kunakuwa kuna shimo refu sana, yaani mnatakiwa kuvutana pande mbili, lakini upande mmoja ufe. Na pia kama ningeshiriki mchezo huu ndio mngejua nina nguvu kiasi gani za kuvuta, nisingekubali rafiki yako. Sasa kundi alilopo mwamba Giuni ndio kundi ambalo na yule mzee yupo. Sasa kaka mzee jamani, kataweza kushindana kweli na vijana? Lakini mzee akasema ili kushinda mchezo huu sio nguvu bali ni akili tu. Mzee akatoa maujuzi yake ya miaka mingi na moja kwa moja akaanza kuyatumia hayo maujuzi. Mchezo mwanzoni ulikuwa ni wa nguvu sana, baadaye wakafanikiwa mpaka kuweza kushinda. Sasa kumbe bana, kuna siri nyingine ambayo inaendelea hapa ndani. Ukweli ni kwamba watu wote ambao wanakufa huwa wanachukuliwa kwa haraka sana na viungo vyao vinakwenda kuuzwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata pesa za kushiriki mchezo huu zinapatikanika kwa njia ya haramu kabisa ya kuuza viungo vya wengine. Kwa hiyo ni kama unashiriki mchezo ambao viungo vya wenzako vinauzwa ili wewe uweze kupata pesa zao. Na kama ikibainika una chembe chembe zozote zile zinazohusiana na usaliti, basi unauliwa hapo hapo na yule mwamba ambaye ana maski nyeusi. Kumbuka kwamba hata hawa walinzi hawajuani sura zao. Mchezo unaofuata leo leo, kazi ipo aise. Mzee mwenyewe kwanza akajikuta amechuchumaa chini, amekata tamaa, haamini kabisa kwamba anaweza kushinda katika mchezo unaofuata. Mwamba Gian akaanza kumtia moyo yule mzee na kumwambia kwamba mzee, kaza bana, mwanzoni ulitutia moyo afu sasa hivi unaanza kukata tamaa, kwa hiyo sisi tutafanyaje sasa? Basi mchezo uliofuata ni mchezo wa gololi. Mliokuwa mnatucheka udogoni kwamba kwa nini tunacheza michezo ya kitoto, sasa ndio faida yake hii hapa ukubwa. Katika huu mchezo kila mmoja aliambiwa atafute partner wake, yaani kiufupi unaweza ukahisi kana kwamba huyo ndio unakwenda kucheza naye, kumbe ndio anakuwa adui yako katika mchezo. Sasa Mwamba Giani alikuwa amemchagua mzee. Mchezo ulipokuwa umeanza bana, mwisho wa siku mzee akafanikiwa kushinda, na sio kwamba alishinda kihalali, bali Mwamba Giani aliamua tu kumwachia mzee aweze kushinda. Lakini mzee akasema, bwana mdogo, mimi nishakula miaka mingi sana, hata nikizipata pesa hizi sijui hata nitakwenda kufanyia nini. Akamrudishia zile gololi zote Mwamba Giani. Kwa hiyo mzee ndio akawa mtu anastahili kuuliwa. Basi ngurumo za risasi zilisikika sana mpaka mzee naye alipoteza maisha katika huu mchezo, japokuwa waliuliwa wakiwa ndani ya vyumba. Kwa hiyo idadi ya washiriki wa mchezo huu ilikuwa imepungua sana, kwani nusu ya nusu ya nusu ya washiriki ilikuwa tayari imeshaondolewa katika mchezo huu. Wanarudi bwenini, bidada fulani hivi mapepe mapepe, yule alikuwa amempa utamu kiongozi wa magaidi, anacheka amefurahi sana kwamba na yeye ni miongoni mwa watu walioweza kufanikiwa kushinda hapa ndani. Idadi ya washiriki imebakia ndogo sana. Sasa ni zamu ya watu ambao wanakuja kubeti, mabilionea wakubwa wanakuja kubeti ni nani ambaye atashinda katika huu mchezo. Kwa hiyo wakati nyie mnashindana kushinda kibunda kizito cha pesa, ndivyo ambavyo na hawa mabilionea wanakuja kubeti nusu ya utajiri wao. Washiriki Washiriki wakatangaziwa tena mchezo mwingine kwamba wanatakiwa kuchagua nguo ambazo ziko mbele yao. Kila mmoja akawa amechagua nguo, lakini hawaelewi hizi nguo zitahusiana na mchezo gani. Hasa mchezo uliofuata bana, unatakiwa kuruka katika vioo ambavyo vimejipanga vizuri kabisa katika eneo lenye kiza, na katika vioo hivi unatakiwa kuchagua ni kioo kipi ni imara ambacho unatakiwa kurukia. Ukirukia kioo dhaifu unakufa hivi. Lakini pia unaruhusiwa kumtanguliza kidampa yoyote mbele yako, alafu ukamtumia kama sample kujua kioo kipi ambacho ni bora na kipi ambacho sio bora. Yule mwamba katili akaendelea kuwatoa watu kafara ili kutaka kujua kioo kipi ambacho ni imara sikikanyage, lakini akakutana na yule mwanamke wake ambaye alimpaga utamu alafu akamsaliti. Huyu mwanamke akasema, kwa sasa sina cha kupoteza kwa sababu unajua mpaka mwisho huu mchezo mimi sitashinda. Kwa hiyo nataka nife na wewe kwa sababu mpumbavu ulinisaliti, lazima nife na wewe. Na hapa ndio kauli ya kwamba usiendekeze mapenzi kazini ikawa inadhihirika, kwani bidada akamshikilia jamaa mpaka wakaanguka chini wakafa pamoja. Hasa mshiriki aliyefuata alikuwaga ni fundi vioo, yani wale watu ambao wanadilidili na utengenezaji wa vioo vya majumbani. Sasa mwamba alikuwa akitazama tu hivi kioo anagundua hiki kioo feki na hiki ni original. Huyu mtaalamu ambaye ana control mchezo akagundua kwamba huyu jamaa ni fundi. Basi akazimisha taa. Kwa hiyo mtaalamu wa vioo atakuwa hawezi kuona kioo. Kwa hiyo atakapokuwa anaruka bila shaka yote anaweza akakanyaga kioo feki akidhania ni original, na ni kweli kabisa jamaa akapoteza maisha. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jamaa wakati anapita katika hivyo vioo alikuwa anachora ramani na kuonesha ni kioo kipi ambacho ni original na kipi ni feki. Kwa hiyo watakaofuata nyuma yake ni kwamba wao watakuwa na uwezo wa kugundua kioo kipi ni original na kipi ni feki. Lakini dakika zinasoma zimebakia chache sana. Kwa lugha nyepesi, kuna mlipuko mkali sana utatokea kwa watu ambao wako upande wa pili hawajafanikiwa kuvuka sehemu ya pili. Kwa hiyo wakaanza kuvuka kwa haraka sana. Lakini Sang-woo, rafiki wa udogoni wa Mwamba Gion, alikuwa amemsukumiza moja kati ya washiriki ili kugundua kioo feki na kipi ni original. Mwamba Gian alilalamika sana kwa kusema kwamba ni kwa nini ulimsukumiza yule mtu? Akasema huu mchezo hujaugundua, huu mchezo anatakiwa kushinda mtu mmoja, tutake tusitake, lazima wote tufe. Na kuanzia hapo wakatangaziana uadui kwamba kuanzia sasa hivi hawa wote sio marafiki. Hasa kama unakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwa mchezo nilikutambulisha watu ambao wanavaa nguo nyekundu kwamba ndio walinzi, na hawa walinzi hawajuani. Hasa miongoni mwa walinzi waliokuwa wameingia ndani ya hiki kisiwa kuna afande mmoja alikuwa amejipeneza na lengo lake ni kuja kumtafuta kaka yake ambaye alipoteaga miaka mingi. Hasa siku ya leo wakati bwana mkubwa anataka kutoroka katika hichi kisiwa, si ndio akakutana na mkuu wa huu mchezo kuja kufungua ile maski yake, ndo anakuja kugundua kwamba kumbe kaka yake ndio mastermind wa huu mchezo mzima. Na kaka mtu hana masiala hata na mdogo wake wa kutoka tumbo moja, akanyenyua bastola yake kutaka kumfyatulia risasi. Mdogo mtu akalambwa risasi na moja kwa moja akaangukia katika maji. Kumbuka mdogo mtu ndo alikuwa mtu pekee ambaye amefahamu siri ya hiki kisiwa na alipigwa risasi akaangukia katika maji. Mwamba akarudishia maski yake na akarudi tena mchezoni. Wamebakia washiriki watatu tu na mshindi anatakiwa kushinda bilioni 45 na milioni 300. Na kukumbusha tu kwamba hizi pesa zote ninazozitaja ni katika mfumo wa pesa ya Kikorea. Tukizibadilisha kwenye T-shilling ni pesa mingi vibaya sana. Unakula wewe pamoja na ukoo wako ambao utafuatia mbele. Halafu kwanza wakaandaliwa msosi wa maana, wakapewa msosi wa kutosha yani. Wakati wamemaliza kula wakaachiwa visu vyao. Kwa lugha nyepesi ni kama huu mchezo unaofuata wanatakiwa kuana wao wenyewe. Na ukumbuke kuwa kila mchezo unakuwa na muda maalum. Mkishindwa kuana nyewe wenyewe mnakwenda kuuliwa na wao wenyewe. Sasa kuna bidada mmoja akasema, oya mwanangu, tusiuane, lakini tupeane ahadi ya kwamba kama mmoja wetu atakwenda kushinda mchezo huu atakwenda kuitunza familia ya mwenzake. Kwa hiyo wakaidiana hivyo. Lakini wakati mwamba anaendelea kushangaa shangaa, akashangaa kuona kwamba bidada analalamika hivi. Kuja kumcheki bidada katika eneo la tumbo, kumbe bidada alikuwa amechomwa kisu. Mwamba Gian alipiga sana makelele akiwahitaji walinzi waweze kuja katika eneo hili waweze kumsaidia bidada, lakini wakati huo bidada damu nyingi zilikuwa zimeweza kumtiririka kwa akapoteza maisha. Hasa nyuma ya pazia, mtu aliyefanya jambo hili la kuweza kumuua bidada kumbe alikuwa ni rafiki wa udogoni wa huyu mwamba Gian. Jamaa alimaindi sana kumtazama rafiki yake anazidi kufanya matukio ya kinyama hapa ndani. Ukaibuka ugomvi mzito sana baina yao, wakaanza kupigana, lakini walinzi wakawaachanisha, wakasema mnatakiwa kushiriki mchezo wa mwisho kwa sababu mmebakia wawili tu na mmoja ndo anatakiwa kushinda. Hasa mchezo wa mwisho ambao ulitakiwa kuchezwa ni mchezo unaofahamika kama Squid Game. Ni michezo ya udogoni sana ambayo inachezwa sana huko Korea, ni kama banda mchuzi kibongobongo. Lakini pia walipewa bahati ya kuamua mchezo kustopishwa, warudi nyumbani wakiwa hawana pesa, ama waendelee na mchezo mmoja atoke na pesa. Wakachagua mmoja abakie na mwingine akachagua mchezo uendelee. Hasa kwa kuwa ngoma ilitoka draw, basi wakaamua kurudishwa tena mchezoni, wakaanza kucheza mchezo. Mchezo unatakiwa kudundwa ngumi sana na mmoja ndo abakie peke yake katika kiboksi. Baada ya kupigana kwa muda mrefu sana, Giani karibia kwa 100% alikuwa ameshinda. Akawa anamshika rafiki yake mkono, anasema kwamba mimi sihitaji mchezo huu uendelee, nataka turudi nyumbani na rafiki yangu. Lakini rafiki mtu hakuwa tayari kabisa kuona kwamba rafiki yake anarudi nyumbani akiwa hajapewa kitu chochote kile. Jamaa akaamua kujiua. Kwa hiyo mwamba Giani ndio atakuwa mshindi wa mchezo huu. Hasa kama tunavyojua sheria ya kutoka ndani ya huu mchezo, unachukuliwa, unafungwa macho yako na unatolewa katika hicho kisiwa, na ukitoka unakuwa Uelewi kabisa wapi ulikotokea. Mshikaji karudishwa mitaani, hana hata shilingi 10. Akachukua kadi yake ya benki kimasiala masiala, akajaribu kuangalia kama ana salio lolote. Ngoma inasoma bilioni 45 milioni 599 laki 9 na elfu 90. Hii pesa ukibadilisha kibongobongo ni hatari na nusu. Eh bwana, Mwamba akawa ameibuka na huo mtonyo mzito. Lakini licha ya Mwamba kupata mapesa yote hayo, lakini bado ndani ya moyo wake hakuwa na amani kabisa. Siku moja alitumiwa mawasiliano, ilihitajika kuonana na mtu mmoja muhimu sana. Sasa ile kwenda kumtazama huyo mtu aliyemtumia mawasiliano waweze kuonana, ndio akashangaa kukutana na yule mzee. Akaja kugundua ni yule mshiriki namba 1, mzee ambaye alikuwa anashirikiana naye sana, lakini kuna stage alifikia huyu mzee akaingia katika chumba na milio ya risasi kasikika. Kumbe mzee ndani ya chumba hakupigwa risasi, kwani yeye ndiye mchezaji na mmiliki wa ule mchezo mzima, yani yeye ndo tajiri la matajiri. Na mzee akasema, mimi nilikuwa nataka nibadilishe maisha ya masikini waje kuwa matajiri, na kwa sababu nina uvimbe katika ubongo wangu nilikuwa nafurahia sana kuona watu wanavyouana, michezo itaendelea. Na ni kweli kabisa, Mwamba alipoteza maisha pale pale, ila ahadi yake ni kwamba michezo itaendelea. Mwamba alipotoka hapo, kwanza akaenda akapiga brichi nyekundu, anataka kuanza maisha mapya kabisa, lakini akakumbuka kuitembelea familia ya yule dada ambaye alisema kwamba utaisaidia familia yangu, akawapatia pesa kama begi lote. Na Mwamba akawa anaelekea airport. Sasa hivi amekuwa ni doni la madoni, anaelekea Marekani kwenda kumtazama binti yake na mke wake kumtambishia kwamba sasa hivi Mwamba ni tajiri. Hasa wakati anapita hii mitaa ya airport, si ndio akamwona yule Mwamba ambaye alikutana naye kwa mara ya kwanza kabisa, yule jamaa anayesemaga unatakiwa kucheza mchezo wa kadi. Ukipiga kadi, kadi ikipinduka basi anakupa pesa, afu baada ya hapo anakukaribisha katika mchezo mwingine. Mshikaji sasa akaahidi kurudi tena kucheza ule mchezo ambao aliucheza mara ya kwanza na akashinda pesa nyingi. Mwamba anataka kushiriki tena huo mchezo ambao umemsababisha yeye aweze kushinda pesa hizi, na hatujajua mpango wake wa sasa hivi wa kushiriki ni upi. E bwana, dude hili tumepunguza vipande vingi sana, yaani kuna matukio mengi ambayo hayajaweza kuonekana kwa sababu hii ni recap. Kiuhalisia ni kwamba tamthilia kamili ina vipande 25, na ili kupata uondo kamili uweze kuenjoy kazi hii ambayo imeweza kutafsiriwa na DJ Mjukuu, basi ni muhimu sana ukanitafuta kupitia nambari yangu ya simu unaweza kuiona chini ya skrini yako. Wewe niambie tu kwamba nahitaji Squid Game Season 1, nitakupatia yote kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu. Alafu baada ya hapo kama utahitaji season 2 basi na yenyewe nitakupatia kwa shilingi 2000 pia. Na series nzima inakomea mpaka season ya 3 mpaka fainali yake. Kwa unataka kujua mabalaa gani yatakwenda kujiri mara baada ya hapa? Tayari tumeweza kushuhudia balaa zito lililopo katika mchezo wa Squid Game. Je, Mwamba akifanikiwa kurudi ndani ya mchezo atakwenda kutoboa mchezo wa pili? Na ukumbuke kwamba kuna Squid Game mpaka ya 3. Jamaa atakuwepo katika michezo hiyo yote. Sasa bwana we, balaa season 2 linaanza. Mwamba Gion amerudi tena mchezoni, ila kumbuka ye anaujua mchezo vizuri na michezo inayochezwa ndio ile ile ya kwanza. Jamaa anawapa maelekezo wageni kwamba jamani, huu mchezo nimewahi kushiriki na nikaibuka mshindi, kwa mfuatage maelekezo yangu ninavyoelekeza. Watu wakawa wamsikilizi bwana. Unadhani ni nini kitawapata washiriki katika Squid Game season ya pili? Nikumbushe tu kwamba inapatikanika ikiwa iko full na episode zake 22, ikiwa imeguswa maneno ya Kiswahili mwanzo mpaka mwisho utakwenda kupata utamu kamili. Ni cheki tu inbox ukiwa na mtonyo wa shilingi 2000 kamili kuipata season 1, lakini 2000 kuipata season 2 na 2000 kuipata season ya 3 full.